Kwa majina mimi naitwa Thomas Katunzi, ni producer afu ni mwimbaji wa nyimbo za INJILI. Na kwa sasa zaidi ninakaa Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, maeneo pale ya Same ndipo ninapoishi. Kwa kifupi, taifa letu limekumbwa na msiba ambao ni msiba mkubwa sana. Tumeondokewa na kiongozi wetu ambaye ni shujaa, na hili limekuja kwa mshtuko mkubwa sana na linajulikana kwa kila Mtanzania. Lakini mimi ambacho naweza nikasema kwamba Watanzania inabidi tukubaliane kushukuru kwa kila jambo kwa Mungu, kwa sababu vitu vyote vinavyofanyika huwa ni mapenzi ya Mungu. Na pengine tukimsikiliza hata baba yetu aliyetuacha, rais wetu aliyetuacha, aliyepumzika na Mungu ampumzishe kwa amani, alisema pia kuhusu mambo haya na alikuwa haogopi hata kutaja kifo. Kwa hiyo katika maisha ya kibinadamu lazima tuamini kwamba ipo siku tutakufa, kwa sababu hata Biblia inasema siku za binadamu yote aliyezaliwa na mwanamke ni chache. Kwa hiyo tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku lazima tujifunze hicho kitu, na pia tujifunze kwamba kinamkumba mtu yoyote, haijalishi ni mdogo, ni mkubwa, ni cheo gani. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kuwa tayari kwa muda wote unaofaa na usiofaa. Mimi binafsi nilizipokea hizi taarifa kwa masikitiko makubwa, na sikuwa na chochote zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na kweli imetuumiza sana, lakini basi mimi ni matumaini yangu kwamba Mungu alikuwa na makusudi, na sisi kama binadamu hatuna mandate au hatuna haki ya kumkosoa Mungu kwa kila kitu anachokifanya, zaidi ya kusema asante na tunashukuru. Hayati Dr. Pombe Joseph Magufuli AMESAIDIA sana katika tasnia nzima ya mziki na hakuna anayepinga hili. Na ninapozungumzia tasnia ya mziki inajumuisha miziki ya aina yote, ikiwepo gospel music na ikiwepo pia mziki wa kawaida ambao ni wa kizazi kipya na wasanii wanaoimba secular type of music. Kwa hiyo baba yetu alikuwa ni mtu ambaye alitoa sapoti kubwa, tumeona kuanzia kwenye kampeni. Ni mtu aliyekuwa pia akilisimamia kwa undani hata katika wizara ya sanaa, amini michezo na sanaa, alisimamia kwa umakini sana, na alikuwa ni mtu ambaye pia alipenda wasanii kutoa shida zao, kuelezea. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliweka mchango pia mkubwa sana kwenye mziki. Na mimi nakubaliana na kuna watu pia watakubaliana na mimi kwamba hata tunavyoona maendeleo haya ya mziki kukua, tukiangalia kipindi cha miaka labda tuseme miaka kadhaa nyuma, rais aliyekuwa rais wetu huyu Dr. Pombe Magufuli alikuwa ni mtu ambaye aliweka mchango mkubwa sana, na ndio maana tuliona kulikuwa na hali fulani ya kukua kimziki siku baada ya siku. Kwa hiyo hili nahisi tutamkumbuka sana katika hili, hasa watu wote ambao tuko kwenye tasnia ya mziki, tukijumuisha waimbaji wa secular na gospel kwa ujumla. Na ni vitu vidogo ambavyo kwa mtazamo wangu ningeweza kushauri waimbaji wengine wote wa gospel kuvifanya. Kwa mfano, kuna issue ya kufanya kazi katika kushirikiana, na hili nimeliona kwa muda mrefu sana. Kuna kuaga hakuna ushirikiano mzuri wa watu wa gospel, na hii sijaelewa tatizo ni nini, kwa sababu tunavyochukulia mziki wa gospel ni tofauti kidogo na secular, kwa sababu gospel inakuwa lengo kubwa ni kutumika, lengo kubwa ni kufikisha ujumbe, na Mungu anamtumia mtu yoyote kwa mapenzi yake.
Kwa hiyo kunapokuwa na hali fulani ya kushirikishana katika nyimbo, kwa sababu katika gospel kunakuwa na kama na matabaka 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 ambayo yanakuwa hayafai of course. Na kama ukiziona kolabo au ukiziona kushirikishwa, lazima ni wale watu ambao kidogo wana chemistry au wanafahamiana au wamekutanishwa na kitu fulani. Lakini kile kitendo cha kusema kama mtu fulani ataenda kumwomba mtu fulani wafanye labda kazi ya pamoja, hii inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo lazima tubadilishe hili kwa upande wa gospel, na tukishabadilisha hili basi hata ile rate ya ukuaji pia wa mziki wetu utakuwa vizuri kama mataifa mengine au nchi nyingine za Afrika tunavyoziona zinafanya vizuri ukilinganisha na mziki wetu pia wa secular. Kwa hiyo kushirikiana ni point namba 1. Lakini pia tukae tukijua watu waimbaji wa gospel, hii ni kama injili, hii ni kama huduma. Kwa hiyo unapotumika ukae chini pia umshukuru Mungu kwa kutumika, alafu pia uwe tayari kumuhusisha mwenzako au kushirikiana na mtu kadiri Mungu au Roho atakavyokufunulia kwamba nenda kaimbe na mtu fulani. Hakuna haja ya wasanii wa gospel kuvimbiana au kuona mtu fulani ni zaidi. Hakunaga uzaidi kwenye kutenda kazi ya Mungu. Mungu anamchukulia kila mmoja muhimu na bora kwa nafasi yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikashauri, na tukishakirekebisha basi mziki wetu wa gospel uko vizuri. Sijasema kwamba hauko vizuri, lakini reti ya ukuaji hilo linajulikana na hakuna atakayenipinga. Inakuwa kidogo inaenda kidogo sana ukilinganisha na miziki ya wenzetu ya secular. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia katika kazi zetu kumtanguliza Mungu na pia kupendana, kuondoa matabaka, na hisi hapo tutafika mbali, kwa sababu ukiangalia definition au maana halisi ya Ukristo iko aina mbili, hata ukaenda kwa Google. Aina ya kwanza, yani Ukristo umekuwa defined au umeelezewa ni kama ni ile hali tu ya memba. Kwanza ni memba yule ambaye yupo katika kanisa lolote la Kikristo. Yani kwa lugha ya kigeni wanasema is a member of any Christian church. Hiyo ni definition ya kwanza, maana ya kwanza. Maana ya pili inamueleza kwamba ni any, I mean member of the, I mean, is any member of any Christian church that believes in Jesus and follow his teachings. Maana yake ni kwamba ni mtu yoyote ambaye kwanza anamwamini Mungu. Hiyo ndio definition ya pili. Lakini pia anayafuata mafundisho ya Mungu. Kwa hiyo maana ya pili ndio inabidi wote tuiangukie, lakini sio ile maana ya kwanza, kwa sababu member au mtu yote anayeingia kwenye Christian church anaweza pia naye akajiita Mkristo, lakini ukiangalia kwa maana ya kikawaida sio Mkristo. Kwa hiyo waimbaji lazima tubase kwenye ile definition ya pili, ambaye kwanza lazima tumwamini Mungu na tuyafate mafundisho yake, na moja ya mafundisho yake ni pamoja na kupendana. Kwa hiyo tukicombine vitu vyote hivi, basi mziki wa injili utaenda salama na utakuwa vizuri, na tutakuwa tunaona ukuaji wake siku baada ya siku, time with time. Pia kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mtu ambaye ninafanya music, especially gospel music, lakini pia nimekuwa ni producer wa muda mrefu sana, ambaye nimekuwa nikiproduce nyimbo za injili, ingawa type ya uproducer ambao nilikuwa nikifanya ni kuproduce kwa nyimbo nzima nyingi nimefanya za watu ambao wengi walikuwa hawana jina, lakini chache za watu ambao wanajulikana nimehusika katika kama joint na maproducer wengine. Lakini pia ningependa labda kukaribisha watu pia kusupport kazi zangu pia, na nipo muda mrefu YouTube. Kwa ambao hawajui wanaweza katype Thomas Katunzi ambayo ina TH. Ukiandika Thomas andika pale TH, yani Thomas Katunzi, THOMAS, alafu unamalizia Katunzi, Thomas yenye H. Na Katunzi ni KATUNZI. Na pale ndio utaona nyimbo zangu. Lakini kwa sasa kuna nyimbo moja ambayo inaenda kwa jina la Nani ni Mbaya. Ile nyimbo ina cross cut kwenye gospel, kwenye secular, lakini inaelekeza topic nani ni mbaya. Nime define kwamba kati ya mwanamke na mwanaume nimesimamisha watu wawili. Kwa nini dhambi zinazidi? Kwa nini maovu yanazidi? Unahisi source ni nani? Unahisi chanzo ni nani? Je, inaweza ikawa chanzo ni mwanaume au chanzo ni mwanamke anayefacilitate Kundi kubwa la vijana kuingia katika dhambi. Kwa hiyo kazi iko YouTube, pia Instagram napatikana kama Thomas Katunzi, I mean Thomas underscore Katunzi. Ukitype hapo utaniona, napatikana pia. Follow me on Instagram, pia subscribe to my YouTube channel. Nashukuru, Mungu awabariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.